Kia kukusalimu kwa salamu ya kwetu. Salamu ya kwetu. Au nikusalimu kwa lugha ya kwako nyumbani. Kipindi kijacho nitakusalimia kwa lugha ya kwako, lakini leo niseme tu habari ya saizi tena na uhali gani na unaendeleaje na shughuli zako za kila siku. Kipindi chako kipendwa cha Darasani ndio kinaenda kuanza hivi. Kwa hiyo kama umefungulia TV yako, tafadhali usizime kabisa, pigia mwingine simu, mwambie leo kile kipindi kizuri cha majibu mazuri kiko hewani, naye afungulie TV yako. Utakuwa nami Witness Mbise mwanzo hadi mwisho, pamoja na mwalimu yule yule Mwalimu Jacob. Lakini usisahau kwamba ni kipindi ambacho kiko tofauti na vipindi vingine ambavyo umeweza kuvitazama ama ambavyo umeweza kuvisikia. Kinaitwa kipindi cha Darasani, ambacho mwalimu yeye anakaa alafu mwanafunzi anasimama. Lakini majibu yote unayosikia hapa ni ya kwako mtazamaji, ambaye unaandika swali lako, unatutumia kwa namba ambayo iko kwenye ubao wetu hapa, na sisi tunaijibu vizuri sana, na sisi tunajibu swali lako vizuri sana. Lakini usisahau kuandika jina lako na kule ambapo unatokea. Mungu akubariki sana. Mwalimu, karibu wasalimie watazamaji wa HM.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Watazamaji wetu wazuri, wafuatiliaji na wanafunzi wazuri, karibuni tena kwenye kipindi hiki cha Darasani, sehemu ya kupata maarifa, sehemu ya kujifunza neno la Mungu. Karibuni sana.
Mwalimu, hapa tulibakiza swali la akiba ambalo tulisema kwenye episode hii tutalijibu, la mtazamaji wetu ambaye aliuliza swali akasema, unaikumbuka mwalimu?
Swali linahusu kwa nini wale wasiomcha Mungu, tuondoe tu kwamba wanabarikiwa, hapana.
Alisema ni kwa nini wasiookoka?
Labda tunaweza sema wanafanikiwa,
Hebu tulirudie swali. Okay. Ni kwa nini watu wasiookoka wala hawana hofu ya Mungu, wengine ni wachawi lakini wanafanikiwa?
Sio wanabarikiwa.
Okay. Lakini waliookoka wanaishi maisha magumu sana. Je, Mungu anakuwa haoni? Ilikuwa swali la mtu mmoja anatoka huko Korogwe, anaitwa Charles Mdoe Walewa. Karibu.
Anasema kwa nini wasiookoka wala hawana hofu ya Mungu, wengine ni wachawi, Mungu anawabariki?
Huyo amefanya research sana.
Mungu habariki, Mungu habariki wachawi. Nikusaidie tu, Mungu habariki wachawi wala habariki wasiomcha Mungu.
Mtazamaji.
Isipokuwa sasa tuende kwenye majibu, na kwamba shetani huwafanikisha walio wa kwake ili awapoteze, lakini Mungu anawabariki wamchao.
Okay.
Nataka nikwambie na nikuhakikishie, ukikaa na Mungu vizuri huwezi kufa masikini, hauwezi kufa masikini.
Okay.
Yaani hilo hata ningesema ni ape na hapa, ukishikamana na Mungu, Mungu anabariki. Ukiona mtu anasali, anaenda kanisani, hajabarikiwa, ni kwa yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe lazima ujichunguze vizuri, ajitafakari vizuri, ana mahusiano gani na Mungu, kwa sababu anasema katika Kumbukumbu la Torati sura ya 28, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kuyafanya maagizo yote ni kuagizao leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Mungu anawabariki wamchao. Ninao ushahidi kabisa. Ndugu mtazamaji uliyeuliza swali, sio kwamba watu wa shetani wamefanikiwa kuliko watu wa Mungu. Ni mkao tu, ni jinsi gani ulivyofanya mahusiano yako na Mungu binafsi. Ukitunza, Mungu anakubariki. Unalitunza neno la Mungu, unasikia neno la Mungu kwa bidii, halafu unalitendea kazi neno la Mungu. Hakuna Mungu wa namna hiyo asikubariki.
Okay.
Neno linaposema uwe mwaminifu katika fungu la kumi, uwe mwaminifu katika utoaji, uwe mwaminifu kuihubiri Injili, Uwe mwaminifu kuwapenda wanadamu wenzako. Uwe mwaminifu kujali familia yako na ndugu zako. Uwe mwaminifu kumcha Mungu. Mungu lazima atakuinua. Nina uhakika Mungu atakuinua. Mungu amewabariki watu. Waliingia wakiwa hoi, walipojiungamanisha na Yesu aliyefanyika masikini sisi tuwe matajiri, walibarikiwa. Na hata sasa wanaendelea kubarikiwa. Kanuni ni ile ile anasema kanuni ni ile ile ya kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, kutunza na kuyafanya maagizo yake yote anayokuagiza hata sasa. Ukiyatendea kazi, Mungu anakubariki. Mungu anainua. Mungu ni mwaminifu sana. Mungu sio vya shetani, vya shetani ni vya muda, vya Mungu ni vya milele. Utajiri wa shetani ni wa muda, gari la shetani ni la muda, lakini mafanikio au utajiri wa kimungu ni wa milele, unadumu hata milele.
Shetani pia shetani ni mwongo sana mwalimu.
Asante sana. Naam.
Anakupa alafu anakunyang'anya tena. Yaani hakuachii, anavichukua tena. Alafu kuna mtu mmoja akafundisha akasema unaweza ukawa mtoto wako wa kiume ama wa kike, alafu ndo mrithi wako.
Yeah.
Kila kitu umeandika jina lake, labda mtoto wako anaitwa labda tuseme Petro, umeandika Petro, gari hili umeandika Petro, nyumba umeandika Petro. Ni mrithi wako, lakini bado ni mdogo. Ina maana hauwezi kumpa lile gari akaanza kulidrive. Unaona hajapitia masomo ya hajui kuendesha gari, alafu hajakuwa bado ni mdogo. Kwa hiyo utasubiri mpaka akue, apitie zile elimu ama afundishwe kuendesha gari. Ndio mkamwambie gari yako jamani iko wapi? Hii hapa. Kwa hiyo sasa hivi anaanza kuendesha gari akaendesha, lakini ukimpa kabla hajakua ataendesha kwa rafu, atagonga watu, atagonga miti, atagonga huku,
Na atakufa mwenyewe. Atakufa mwenyewe.
atakufa mwenyewe pia.
Na ndicho shetani anachokifanya. Anakupa, yeye hajali utakitumiaje. Anaweza akakupa gari hata kama litakuua, potelea pote. Anakupa nyumba hata kama utakufa umo umo, potelea pote.
Shauri yako.
Ye haimuhusu, kwa sababu shetani, Biblia inasema mwivi haji ili achinje, kuharibu na kuua. Kwa kazi ya ibilisi yeye ni kuua, na hiyo anakupa kama chambo. Vitu vyote vinavyotolewa na shetani anakupa kama chambo cha kukuchukua akumalize, lakini sivyo ilivyo kwa Mungu.
Okay. Ndio maana basi.
Mungu anawabariki watu wake.
Kwa hiyo Mungu hapa anasubiri akuone na wewe umekaa vizuri. Umejielewa?
Anakusubiri uone, anakupa pole pole taratibu hivyo anavyokupatia utaweza kuvistahimili,
Aone kama Nikimbariki huyu anaweza kafikisha hizi baraka au zitamlemea akasumbua na watu wengine.
ila sikupoteze. Ila sikupoteze pia, kwa sababu Mungu anatujua na anatupenda, hataki tupotee.
Okay. Yes.
Ndio maana anatoa taratibu. Sasa watu wanapoona wanaona kama wanachelewa, lakini kwa Mungu hakuna kuchelewa.
Anachelewa. Asante sana, ilikuwa ni majibu mazuri kabisa ambayo yaliulizwa kwenye kipindi cha kwanza, lakini hiki umepata majibu vizuri sana ambaye umeweza swali hili. Twende swali la kwanza sasa kwenye kipindi hiki mwalimu, linasema Yesu atakapokuja kuchukua kanisa kwenda, nasoma kama ulivyotuma swali lako mtazamaji. Yesu atakapokuja kuchukua kanisa kwenda kwenye karamu ya mwanakondoo miaka 100, je, shetani atakuwa amefungwa wakati huo au amefunguliwa? Huyu ni William Simzosha kutoka Sumbawanga. Yeye anasema kuna miaka 100 hapo mwalimu. Umeisikia lakini?
Miaka 100 ni miaka 1000. Ni miaka 1000.
Au unasoma vibaya?
Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo sura ya 20. Sura ya 20 mstari wa kwanza. Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake, akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000. Alifungwa miaka 1000. Atafungwa miaka 1000. Wakati huo wale waliojikana wakamfuata Yesu, wakavumilia shida za dunia, wakavumilia mateso ya dunia, wakaishi maisha ya uchaji, wakajinyima anasa za dunia kwa ajili ya ufalme wa Mungu, tutakuwa tunakula raha zetu Miaka 1000 tuko karibu na Yesu, tunakula raha zetu.
Mhm.
Ndiyo maana Ibilisi atafungwa, asitusumbue sumbue, tuenjoy kwa raha zetu.
Mm. Mm.
Hakikisha unaishi maisha matakatifu ili Bwana Yesu akirudi tuingie kwenye hiyo raha.
Mhm.
Naitamani raha hiyo, naitamani mahali ambapo hatusumbuliwi na shetani, yani hakuna tamaa tena, hakuna majonzi tena, ni miaka 1000 ya kuenjoy.
Mm. Ehe. Mm. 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 Aha.
Wewe uliona sherehe wapi wewe?
Mm. Mm.
Sherehe mnakula, sherehe siku zote zinafanyika masaa matatu manne, yakizidi labda matano, lakini kuna sherehe ya miaka 1000.
Mhm. Mhm.
We, naingoja hiyo, najikana hiyo sherehe ya miaka 1000. Kila siku tu mna enjoy, kila siku sijui kutakuwapo na nyama choma, sijui na kuku, sijui na nini, sherehe ya miaka 1000.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ila tu hiyo sherehe hakuna kuoa wala kuolewa jamani.
Hilo alipo. Kwa hiyo kama ni kuoa na kuolewa tufanye hivyo tukiwa hapa.
Yaani hapo kwenyewe hapo napo napata kumbe sitaenda na mke wangu kule, tukaanza tena, tukaanza kwenye hiyo sherehe jamani, tukaingia kwenye hiyo honeymoon.
Mhm. Mm. Aya, ipo hiyo.
Yaani hapo Bwana Yesu umetuzidi kete tuliooa, tukaenjoy tena kule bila kusumbuana.
Mm. Mm.
Lakini ukweli shetani atafungwa miaka 1000 na sisi tutaenjoy bila shida.
Mm. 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 Mhm.
Mtazamaji wangu namuuliza swali, jiweke vizuri. Bwana Yesu anaporudi akituchukua, twende tukaenjoy miaka 1000 bila kusumbuliwa.
Mhm.
Litakuwa limefungwa ili li haramu, mwana haramu shetani hata tusumbua.
Mhm. Asante William kutoka pale Sumbawanga, William Simzosha. Nadhani mpata majibu mazuri sana kutoka kwa mwalimu wetu mzuri, Mwalimu Jacob. Mwalimu, kuna swali lingine hapa.
Naam.
Aha, kuna mtu anauliza Adamu na Hawa walikuwa wanadamu wa kwanza, wakazaa watoto, hawa watoto wakaoa. Tunasoma kwa lilivyo, lakini nagundua kwamba kuna mmoja hapa akuoa jamani. Lakini Adamu na Hawa walikuwa wanadamu wa kwanza wakazaa watoto na watoto walioa. Hao wake zao walitoka wapi? Amos Bukala kutoka pale Geita anauliza swali hili. Karibu mwalimu.
Asante sana Amos. Ni swali zuri mno ambalo pia linatufundisha.
Mm. Mm.
Ni jibu tu rahisi kwamba ni kitabu cha Mwanzo sura ya 5.
Mm.
Biblia inaongelea vizazi. Kumbuka Adamu, angalia aliishi miaka mingapi.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo na maana walipooana ni maana yake kizazi kiliongezeka.
Mhm.
Angalia aliishi miaka zaidi ya hapa enzi hizo. Kwa mfano kama hapa kuna mtu anaitwa huyu mtoto wa Adamu.
Mhm. Mm.
Angalia mstari wa 3.
Mhm.
Mwanzo sura ya 5 mstari wa 3 anasema hivi: Adamu akaishi 180, 130, akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamwita jina lake Seti.
Mm. Okay. Mhm. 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 Mhm.
Hapa sasa hajazungumzia wale wa kwanza wale.
Mm. Ah.
Hajazungumzia wale wa kwanza wale Habili na Kaini.
Na Kaini. Mm.
Hawa hajawazungumzia, amesema akaishi miaka 130.
Mhm.
Halafu
Mhm. Mhm.
mstari wa 3, mstari wa 4, siku za Adamu baada ya kumzaa Seti zilikuwa miaka 800, akazaa wana waume na wake.
Mhm. Mhm. Mm.
Siku zote za Adamu alizoishi ni miaka 930.
Mhm. 900 manake 900.
930.
Mm.
Sasa wewe angalia hapo kuna vizazi vingapi vimepita?
Vingi sana.
Sasa wakaoana. Wakaoana. Yaani kama mfano watoto wangu nimeishi, Mungu akanijalia, Mungu kama inatokea hiyo nafasi niishi miaka hata 500, watoto wangu wakazaliane, wakazaliane, wakazaliane.
Mm. Eh? Kizazi cha leo. Mwalimu huwezi miaka 100 tu shughuli.
Sasa angalia miaka 900. Kwa hiyo waliendelezana, vikatokea makabila mbalimbali, wakaoana, haina shida.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo sikusumbue kuona walioa wa wapi.
Mhm.
Walienea. Wewe jiulize, miaka 900 wanaweza wakakaa pale pale, waliongezeka wakaongezeka.
Mm.
Wewe jiulize, hii Dar es Salaam ilikuwa na watu sijui milioni 3, leo wako milioni 6, wameongezeka.
Mm.
Miaka 10 ijayo, miaka 10 ijayo Dar es Salaam hii itakuwa imejaa. Huko Kisarawe ndani ndani kutakuwa ni miji, huko Kibaha mpaka Chalinze, mpaka kuelekea huko Morogoro. Utashangaa miaka 20 ijayo Tutakuwa Dar es Salaam inapakana na Morogoro, hakuna poli tena kwa sababu watu wameongezeka. Kwa hiyo usijali kwamba walioana waliongezeka wakazaliana.
Na mwalimu, sio kila kitu kinaandikwa kwenye Biblia. Kwa mfano tunaona Kaini ametajwa, Abili ametajwa, Seti ametajwa, lakini ana uzao mwingine mwingi sana hapa.
Sio kila kitu kimeandikwa kwenye Biblia, ni kweli. Naam. Ambao hawajatajwa kabisa, amesema wengi, alizaa watoto wengi kabisa.
Okay. Asante sana kutoka pale Sumbawanga. Ni Sumbawanga?
Sumbawanga.
Hapana. Huyu ni Amos Bukara kutoka Geita. Ninaamini kabisa umepata majibu mazuri, na kama hujaridhika na jibu lako, kata rufaa, uliza tena, alafu mwalimu atakujibu. Asante Mwalimu Jacob. Tena hapo kuna swali ambalo liko hapa, anasema nini maana ya Biblia?
Aha, swali zuri sana. Biblia ni mkusanyiko wa vitabu vitakatifu vya Mungu.
Okay.
Mkusanyiko wa vitabu. Ina maana nyingi sana. Ina maana nyingi. Naweza nikasema Biblia ni mkusanyiko wa vitabu, vitabu za vitabu vya neno la Mungu iliyoandikwa na watu tofauti zaidi ya 40 wakiwa wamevuviwa na Roho Mtakatifu. Hii Biblia ni neno la Mungu lililovuviwa.
Okay.
Kwa hiyo Biblia ni mkusanyiko wa vitabu vitakatifu vya neno la Mungu.
Kule ulipo na swali lako ulilotuma hili la kusema nini maana ya Biblia, umejibiwa vizuri kwamba ni mkusanyiko wa vitabu vya neno la Mungu, na Mungu akubariki sana. Kabla ya kwenda mapumziko, kuna swali lingine hapa mwalimu. Mtu anasema tunaposema Yesu alizaliwa kwenye zizi la ng'ombe au pangoni. Aki umenichekesha. Unasikia mwalimu?
Naam.
Tunaposema Yesu alizaliwa kwenye zizi la ng'ombe au pangoni, je, ni kweli na ina maana gani hii?
Aha.
Kasten Kaswa kutoka Katavi anauliza swali hili mwalimu.
Asante sana. Ni swali zuri kabisa. Ni kweli, ni kweli Bwana Yesu alizaliwa kwenye zizi, kwenye hori la ng'ombe. Kusudi lake kubwa, alizaliwa kama masikini, kuwapata masikini.
Okay.
Alizaliwa katika hali ambayo wanadamu hawataamini. Na nyingine, maana nyingine ni kwa sababu alikosa mahala pazuri pa kuzaliwa. Maana yake alikataliwa na wale ambao angekuja kwao. Lakini inatufundisha nini? Ya kwamba alizaliwa katika hori la kulia ng'ombe, mahali pachafu sana, ili awasafishe walio wachafu.
Okay.
Naam. Na ni kweli kabisa alizaliwa kwenye zizi la kulia ng'ombe.
Asante sana. Jibu zuri sana nimelipenda mwalimu, na yule ambaye ameuliza kutoka pale Katavi, ninaamini kabisa umebarikiwa na jibu la mwalimu. Kwa hivyo tutaenda mapumziko mafupi, tutarejea tena hapa, lakini kama ndo unafungulia TV yako, kipindi hewani ni Darasani, darasa ambalo mwalimu anakaa, mwanafunzi anasimama na maswali yanatoka kwako wewe mtazamaji, alafu sisi hapa tunakuletea majibu yake baadaye kidogo. Tumerejea tena hapa mtazamaji wa Habari Maalum TV, na uko na mimi yule yule binti Mbise, lakini tuko na mwalimu Jacob ndani ya darasani. Tunaendelea na maswali mwalimu, na swali ambalo linafuata hapa ni tunaposema, okay, nimerudia swali hilo, sorry. Kwa nini ujanja wa shetani hauishi? Shetani ni mjanja, eh? Sijajua. Kwa nini ujanja wa shetani hauishi? Lucas Gwabi kutoka pale Babati anauliza swali hili mwalimu. Kwa nini shetani eh? Kwa nini ujanja wa shetani hauishi?
Kwa nini ujanja wa shetani hauishi?
Amechoka na, yani umemchosha yani.
Biblia inamnena shetani kama Lucifer. Lucifer ambaye kule juu mbinguni alikuwa mwendesha ibada.
Nyota ya alfajiri.
Mm.
Jina shetani limetokana na uasi.
Mhm.
Alipoasi ndipo akatupwa.
Mm. Mhm.
Lakini Biblia inaeleza kwamba alitupwa na kila kitu alichokuwepo nacho na ujuzi wote, maarifa yote, ili yani sio ujanja, ili jamaa ni profesa, ni profesa la uharibifu.
Aha. Yaani ha. Mm.
Yani kama kuna waongo, wenyewe ni profesa la uongo.
Maana tu baba wa uongo.
Kama kuna matapeli, shetani ni tapeli ni profesa la matapeli.
Mm.
Yani ni yenyewe ndo baba yao, ndo babu yao.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mbinu zake haziishi na hazitaisha.
Mm.
Ujanja wake hautaisha.
Mhm.
Ila ujanja wake unamalizwa tu na Yesu Kristo.
Peke yake.
Unapojificha ndani ya Yesu, tayari hapo ndo ananyoka.
Mhm. Okay. Mm.
Ujanja wake shetani unaisha tu anapokuta mtu yumo ndani ya Yesu.
Mhm.
Atatafuta mbinu mbalimbali, lakini ukisimama vizuri ndani ya Yesu hata kuweza.
Mhm. Hiyo password haijui. Mhm.
Hata kuweza. Kwa hiyo jibu ni hilo tu.
Okay. Asante sana mwalimu. Kutoka pale Babati, Lucas Gwabi, unaambiwa shetani ujanja wake hautokaa uishe, isipokuwa tu unagoma ama unafika unagonga mwamba pale tu anapokutana na mtu ambaye tayari hakuna Yesu ndani yake. Tunaelekea sehemu nyingine tena mwalimu. Hapa kuna mtu ameuliza swali akasema hivi, kuvaa suruali kwa kina dada ni vibaya ama ni dhambi? Kuvaa, watu wanatazama hapa jamani, wadada wanatetewa hapa, sijui wanaona nini mwalimu, sijui tutetea au tutandika, sijajua, lakini anasema kwa ni kuvaa suruali kina dada ni dhambi ama ni vibaya?
Haleluya.
Huyu ni Dorcas Ali, hakusema anatokea wapi.
Haya, kuvaa suruali ni dhambi?
Mhm. Mm.
Swali zuri.
Mhm.
Biblia inasemaje kwani? Biblia inasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume. Ngoja nijibu tu kibibilia.
Mhm. Ehe.
Biblia inasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi yampasayo mwanamke.
Mhm. Mm.
Lakini kuna tofauti ya mazingira, maeneo ya kazi.
Aha. Mm.
Mtu anafanya kazi TANESCO, huwezi mwambia pande juu ya mnara, mwanamke ananing'inia na sketi.
Mm. Amevaa sketi.
Sasa tukisimama hapo kwamba kila kilichoandikwa tukibebe, ananing'inia juu na sketi ni aibu.
Mhm. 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 Mhm.
Anavaa lakini kwa maana ya kujistiri, suruali zile za kujistiri.
Okay. Mm.
Kama ni suruali basi ziwe ambazo hazionyeshi maungo ya, yani kila mahala panachora, pana kuchora, yani mpaka ukichomwa sindano inaingia hadi upepo ukipuliza, yani unaenda mwenyewe.
Mm. Mhm.
Hapana.
Mm.
Lakini Biblia inaeleza tusifuatishe namna ya dunia hii. Kwa mfano katika kitabu cha Warumi sura ya 12 neno la Mungu likupe maelekezo.
Mm. Mm. Mhm.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Mm. Mm. Mpendeza Mungu. Mm. Mm.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo ni muhimu ufahamu mapenzi ya Mungu yaliyo mema ni yapi.
Okay. Mm. Mm.
Kwa kuvaa kwa kujistiri, kwa kujiheshimu kama mwanamke, Mungu atakubariki.
Mm.
Inaruhusiwa, hairuhusiwi? Vaa kwa kujistiri. We vaa tu kwa kujistiri maungo yako.
Mm.
Mimi nivae nguo za kujistiri kama mwanaume, nivae nguo za kujistiri.
Mm.
Na Mungu anabariki watu wanaojiheshimu na kutokufuatisha namna ya dunia hii.
Mm. Asante sana mwalimu kwa majibu mazuri. Na Dorcas Ali, ninaamini kabisa hapo ulipo umeyafurahia majibu kutoka kwa mwalimu Jacob. Mwalimu bwana, hapa kuna swali ambalo nataka libaki kama akiba hapo kwenye next episode. Aha, kuna mtu ameuliza swali zuri kabisa anasema, aha, kwa nini tunapomkosea Mungu anatusamehe lakini tukimkufuru Roho Mtakatifu hatusamehewi? Ni kwa nini tunapomkosea Mungu anatusamehe alafu tukimkufuru Roho Mtakatifu hatusamehewi? Yaani hapa najaribu kulinganisha Mungu na Roho Mtakatifu hapa, nani ambaye angestahili kuacha kusamehe? Hivi kuna uwiano gani hapa? Kuna ufanyaji? Yaani kuna mtu analinganisha hapa. Huyu anaitwa Lucia Petro Sikonge Tabora, huyu hapa. Swali lako libaki kama akiba kwa ajili ya kipindi kijacho. Kwa hiyo fuatilia, fuatilia, fuatilia ili ukutane na majibu yako.
Endelea kufuatilia kipindi.
Kuna mtu mwingine pia ana tatizo, hajui kwa nini kweli Roho Mtakatifu tukimkufuru atusamehewi mwingine. Kwa hiyo swali lako linaweza kuwapa majibu watu wengine wengi sana sana. Mwalimu, na cha kuongeza hapo?
Nikukaribishe tu kwamba wiki ijayo tufuatilie. Tufuatilie, utapata majibu yako vizuri zaidi sana. Kwa kumalizia tu kwamba wewe ambaye hujaokoka, hujamwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tengeneza njia zako, njoo kwa Yesu. Mafanikio ya kweli yapo ndani ya Kristo Yesu. Wewe ambaye uko kanisani, tunasali, tunamcha Mungu, jiepushe na uovu, ishi maisha ya haki, maisha matakatifu, huku ukijua yuaja mlangoni na hachelewi wala hakawii, anakuja. Dalili zote zinaonyesha ya kwamba Yesu yu malangoni. Tuishi maisha matakatifu, tuishi maisha matakatifu. Mungu akubariki.
Ujumbe mzuri sana kutoka kwa Mwalimu Jacob, na kama umemsikiliza vizuri na kumtazama vizuri, ameongea kwa hisia sana, na uchukue hiyo, itakuwa faida kwako na kwa wengine pia. Sina la ziada mimi hapa. Ulikuwa nami toka mwanzo, Witness Mbise, pamoja na mwalimu ambaye alikuwa hewani hapa akijibu maswali yako ni Mwalimu Jacob. Lakini usisahau kutuandikia maswali yako yale ambayo yanakutatiza, maswali ya kiimani, maswali ya kibiblia ambayo unaona ni magumu sana. Pata mafundisho ambayo yamekupa kutokuelewa elewa, yamekuchanganya. Wewe maswali yako kwenye namba hii hapa kwa uzuri kabisa, 0758 75 39 39. Tutumie, andika jina lako, unatoka wapi, alafu Mungu akubariki sana. Tulikuwa pia na Atanas Po nyuma ya kamera. Hadi wakati mwingine, kipindi ni Darasani.